Katika daraja la Mfugale na nimekutana na mmoja kati ya wananchi ambao pia wameweza kufahamu ile ambacho rais ameweza kukifanya leo kuzindua hili daraja rasmi, japokuwa lilikuwa likitumika. Kwako wewe limezindua rasmi sasa, umepokeaje hii issue na una nini cha kuambia Watanzania wengine ambao labda waliona kama inachelewa chelewa hivi na nini?
Kwa jina naitwa Pascal Marcel, ni mkazi wa Kigamboni. Kwangu mimi daraja linatuletea manufaa mengi kama unavyoona. Foleni, watu wanatoka majumbani usiku, itaturahisishia usafiri wa kutoka Gongo la Mboto kuja mjini inakuwa ni wa haraka zaidi. Kwa hiyo mtu atatumia muda mchache, umeona? Hata ile work power ya mtu, ufanisi wa kazi wa mtu utaimarika kutokana na hili daraja.
Okay, wewe ni mkazi wa Kigamboni na unafanya shughuli zako maeneo haya huku. Ulipata affection yoyote kipindi ambacho ujenzi wa daraja ulikuwa unaendelea? Na ni affection gani ambayo ilikukuta? Yaani uliathirika kwa namna yoyote ujenzi wa daraja ulikuwa unaendelea?
Actually niliathirika kwa kiasi fulani, lakini sio kiivo, kwa sababu ni maendeleo. Unajua maendeleo yakija lazima ukubali mabadiliko kwa sababu maendeleo yanaleta tija kwenye miezi miwili mitatu lazima iwepo kwa ajili ya maendeleo, umeona? Kwa hiyo obviously hili linatuletea tija kwa Watanzania, kwa wananchi hasa hususan wa jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya maendeleo ya jiji letu.
Naitwa Joshua Chambi na kama maeneo ya Temeke hapa Vetenari. Kwa kweli kabla ya hili daraja halijajengwa, kuna siku moja mimi nilikuwa natoka hapa kwenda Ubungo kumpokea mtu mmoja pale, ndugu yangu alikuwa anatoka mikoani. Foleni hii hapa nilichukua masaa matatu. Masaa matatu tulikuwa kwenye foleni hapa. Nilihuzunika sana, nikahesabu kwamba masaa matatu ambayo nimekaa hapa, kama ingekuwa ni safari ingekuwa ya kutoka Ubungo kwenda Morogoro. Lakini hii foleni ilinifanya nikae muda mrefu sana hapa. Na imesababisha sana watu wengi walikuwa wanapoteza muda kwa sababu ya kukaa foleni hapa. Lakini tunamshukuru Rais wetu mpendwa kwa kufungua hili daraja, hii flyover ambayo inawasaidia watu wengi. Kwa sababu watu wengi sasa hivi unavyoona magari ambayo yalikuwa yanatoka bandarini huko, msururu ambao ulikuwa ni wa magari ulikuwa ni mrefu kutoka bandarini mpaka Mbezi. Lakini sasa hivi angalia, hakuna chochote hapa isipokuwa magari yanapita moja kwa moja. Na kweli kama ulivyoona rais alifungua hapa, wananchi wengi walikuwa wanamshangilia rais, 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 walikuwa wanamsifu kwa kweli, amejitahidi sana kutuwekea daraja nani flyover hii. Na nafikiri na sehemu zingine ambazo ameplani yeye mwenyewe kwamba watajenga flyover kama hizi zijengwe ili wananchi wapate urahisi wa kusafiri kwa magari, pikipiki na kila aina. Na nashukuru rais kumtunuku huyu bwana nani, bwana Mfugale, kama alivyotaja sifa zake hapa, kumwambia kwamba hii flyover iitwe Mfugale flyover. Nashukuru sana, ni rais ambaye anaona mbali sana na kweli anawapenda hata viongozi wale wanaojitoa. Mungu ambariki sana. Uharibifu ambao unafikiri umeshauona hata sehemu zingine kwenye madaraja ya huko mikoani ni kwamba wanang'oa hivi vyuma wanakwenda kuuza. Ni kwa hiyo sasa hivi nafikiri kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba wafunge kamera. Ni kweli wafunge kamera ambazo zitasaidia kuona watu ambao wana usumbufu, wanaamini wana tabia hiyo ya kung'oa vitu, wasi wakafanya hivyo. Lakini nilikuwa natoa wito kwa madereva wote, hii nani flyover waitumie vizuri, wasiendeshe magari na kuweza kuleta ajali zingine tena. Waendeshe vizuri, waitumie vizuri, itatusaidia sana.
Kwa hapa zamani ilikuwa unaweza ukakata zaidi ya masaa mawili upo kwenye foleni hapa. Lakini kwa sasa hivi naona ni muda mfupi sana yani. Yaani inafanya hata sisi tunashindwa kukatisha ruti. Lakini zamani mtu huwezi kuja huku unakaa kwenye foleni zaidi ya masaa mawili, ukifikiria muda unaenda, hesabu tunakuwa hatupati na vitu kama hivyo.
Okay, nilitaka kurudi hapo hapo. Issue ya hesabu sasa hivi imekaaje? Maana zamani kwa simu nyingi kwa mabosi, niko kwenye foleni na nini?
Swala la hesabu, unajua kama tajiri hajui masuala ya foleni. Yaani sana sana inakuwa inatuumiza sisi wafanyakazi. Lakini kwa tajiri kwake yeye kuwe na foleni kusio na foleni, yeye ni sawa tu, anataka hesabu yake. Ila sisi ndio tulikuwa tunaumia wafanyakazi yani.
Na kipindi hii flyover inatengenezwa, kwa upande wenu mlikuwa mnakutana na kero gani au changamoto gani kama madereva daladala?
Kwa kipindi inatengenezwa hii mara nyingi imetusumbua sana kwa sababu ya kuchelewa yani. Kwa zile foleni, kwa sababu njia zilikuwa zinatumika tofauti na zilivyokuwa sasa hivi yani. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua muda mwingi sana kwa kwenye foleni kwa ajili ya huu ujenzi.